Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM na Mwangaza Digital katika tafakari ya Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 9. Nyinyi wenyewe mnapaswa kuwa makini sana na kujikita imara katika nyanja ya elimu ili muweze kufanya utume wenu mkiwa na amani ya roho. Hasa mshike katika nyoyo zenu maisha ya unyenyekevu na sala. Yesu atujaze pendo lake takatifu. Nyinyi wenyewe mnapaswa kuwa makini sana na kujikita imara katika nyanja ya elimu ili muweze kufanya utume wenu mkiwa na amani ya roho. Hasa mshike katika nyoyo zenu maisha ya unyenyekevu na sala. Yesu anatujaza pendo lake takatifu. Nyinyi wenyewe mnapaswa kuwa makini sana. Maneno haya ni kama sauti ya nabii katika jangwa, yakitufumbua macho ya moyo na kutukumbusha wito mkuu tuliopewa kutoka kwa Mungu. Mtakatifu Gaspari anasisitiza kwamba kila aliyeitwa katika huduma ya Kristo hana budi kujikita katika bidii, maarifa na malezi ya kiroho. Elimu katika muktadha wa maisha ya Kikristo si mapambo ya akili tu, bali ni hazina ya huduma ya upendo. Katika ulimwengu wa sasa unaopitia mabadiliko makubwa ya kiutamaduni na kimaadili, mtu aliyeitwa kutangaza Injili hana budi kuwa tayari kwa uelewa wa ndani na wa nje. Mtakatifu Gaspari anasema, utume wa kweli hauishi tu kwenye midomo, bali hujengwa katika moyo unaojifunza, unaosali na unaonyenyekea. Mtume Paulo alitoa wito huu kwa Timotheo: jifunze kuyashika mafundisho haya kwa bidii ili upate kibali mbele za Mungu kama mtumishi asiye na lawama, anayelitumia sawasawa neno la kweli. Ukirejea waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya ya 15. Elimu ya kiakili inapotangamana na elimu ya kiroho ndipo huduma huimarika na kuzaa matunda yanayodumu. Ndiyo maana Mtakatifu Gaspari anawahimiza wote walio katika utume kujenga misingi yao juu ya kujifunza kwa bidii ili waweze kufundisha wengine kwa ufanisi. Lakini elimu pekee haitoshi. Mafanikio ya utume yanategemea sana amani ya roho, ile hali ya ndani ya moyo inayotokana na ushirika wa dhati wa Mungu. Hii amani haiji kwa juhudi zetu pekee, bali ni matokeo ya maisha ya ndani yaliyojaa sala na tafakari ya kina. Yesu mwenyewe alisema, amani nawachieni, amani yangu nawapa, si kama vile dunia itoavyo, mimi nawapa. Msifadhaike moyoni mwenu, wala msiwe na hofu. Kurejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya 27. Amani hii ya roho ni matunda ya mtu aliyejikita katika sala. Sala si desturi ya nje, bali ni pumzi ya ndani inayowasha moto wa upendo wa Mungu. Mtakatifu Gaspari alikuwa mtu wa sala aliyefanya damu ya Kristo kuwa kiini cha maisha yake ya kiroho, akisema, penye damu ya Kristo ndipo roho yangu hupumzika, ndiko chanzo cha nguvu na faraja yangu. Kwa hiyo, sala ndiyo chanzo cha amani na dira ya utume wetu. Aidha, katika safari ya utume, unyenyekevu ni hazina isiyopimika. Mtu asiye na moyo wa unyenyekevu hawezi kuwa chombo safi cha Mungu. Yesu alifanya mtumishi, akapiga magoti, akaosha miguu ya wanafunzi wake. Mtakatifu Gaspari anatuonya dhidi ya roho ya kiburi na kujikweza, kwa sababu wito wetu si wa sifa bali wa huduma. Katika moyo unyenyekevu ndipo Roho Mtakatifu huzaliwa na kudumu, na hapo ndipo pendo la Kristo hujawa kikamilifu ndani yetu. Mtakatifu Gaspari alikuwa daima na kiu ya kupokea upendo huo wa Kristo akiomba: Ee Yesu, nijaze na upendo wako mtakatifu, ili katika kila tendo langu iwe ni wewe unayefanya kazi ndani yangu. Tunapofanya utume wetu, tusisahau kuwa sisi si kitu bila neema ya Mungu.
Mafanikio yetu hayapaswi kutupumbaza wala kutusukuma kwenye sifa za dunia, bali kutushusha zaidi mbele ya Mungu. Elimu yetu inapaswa kuongozwa na sala. Sala itujaze amani ya Roho na roho hiyo itupeleke kwenye unyenyekevu wa kweli. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Benedict Kenan Nyotoka wa Shirika la Damu Takatifu ya Yesu Kristo.